Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi.
Dada wa taifa.
Dada wa taifa. Mange Kimambi bwana, ni moja kati ya mtu ambaye hataki kumpa nafasi Zari ajimwage,
Awe free.
Awe free na maisha yake.
Yani afanye kitu cha huyu hapa afanye na asimfuatilie maisha yake, amwache kama kawaida. Lakini yeye kila siku wapote. Wanafahamiana wenyewe.
Sasa siku za nyuma, kipindi tuko kwenye janga zito la kumpoteza rais wetu, japokuwa hadi sasa hivi bado tuko kwenye maombolezo. Sasa katikati mle bwana Zari aliweza kuposti video kwenye akaunti yake Instagram ya kwenye Insta story kule. Alikuwa akibusiana, wakikisi Yeye pamoja na mpenzi wake.
Wakikisi na mpenzi wake.
Mpenzi si unajua tena moto moto. Hawa sio kaka, hawa sio kaka na dada bwana.
Dark Stallion. Ni mtu na mpenzi wake ambao tunaweza Mungu akabariki akawa mke na mme.
Mpenzi wake Na wakapata mtoto.
Wakapata mtoto.
Na sio mtoto watoto.
Yes, watoto zaidi mpaka 7 ambao ni namba anayohitaji Zari the Boss Lady. Kwa maana yake walikuwa wana enjoy.
Walikuwa ni enjoy.
Okay.
Wanakula bata.
Kama kawaida tu.
Kama kawaida yao.
Yep.
Sasa wabongo wakaja wakachukua ile video na huyu hapa amekuja kupost na kusema kwamba kumekucha.
Kumekucha. Kwa maana yake Mavideo yameanza.
Kumekucha. Mapenzi
Mavideo yameanza. Kwa kama
Maana leo wamekiss kawaida lakini kesho ataenda deep kiss.
Na Zari anapenda sana mambo haya. Mara live wapo kitandani wamelala nini mashati yako.
Yes, ndio maana sasa ndio wabongo wakiangalia hivyo sana wanasema huyu tafuta kiki huyu.
Huyu mwanaume.
Mwanamke.
Mwanamke kwa ana force aongelewe. Vitu ambavyo vilikuwa ni vya ndani zaidi anabidi avitoe nje ili watu waweze kumuongelea. Sometimes ile vitu vingine vina kama hivi vinakuja hivi kwa sababu kuna vitu vya ndani kama hivi vitakuwa na back tu kama siri tu, yani nyie kama nyie.
Kweli.
Kwa sababu kama Zari sio vya kuposti.
Na sio vya kuposti.
Unajua Zari kwa umri wake miaka 40, 41, ni mtu mzima yule, yani ni mama, ana vijana. Kwa hiyo inabidi vitu vingine unavifanya vinakuwa vya ndani.
Kwa sababu yeye tunamsikia aliumia Diamond kumkisi Wema Sepetu hadharani kwamba watoto wake watajifunza
Kwa watajifunza nini? Lakini yeye kumbe
Sasa mimi nafikiria ile sentence nasema, mbona Zari sasa alionekana amelalamika kwamba watoto wake watajifunza nini kumuona baba anaruka.
Baba anakisi, anafanyaje?
Je, watoto wake wanajifunza nini kumuona pia mama anakisi?
Kama vile ni mwanamke fulani ambaye haya mambo hapendi kuonyesha live kwamba Zari kumbe haya mambo ya kiss live huwa hapendi kwa sababu watoto wanajifunza mambo mabaya. Kumbe yeye
Kukisi labda alikuwa anamaanisha kwamba kukisi na wanawake tofauti tofauti.
Okay, kwamba baba alikuwa na tabia za hivi na hivi kipindi chiko na mama. Okay.
Lakini angekuwa labda anakisi na mama kama mama,
Hata live sio kesi.
Kwa sababu hawa ni baba na mama.
Lakini si watoto pia wanajifunza.
Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kuja kucomment na kusema kwamba hebu watu waache kwanza huyo bibi. Sisi tuna msiba jamani.
Mange Kimambi kwamba Zari awaache kwanza, awapumzishe watu wako busy na msiba. Ndio yale yale tukotoka kina Hamisa Mobetto kuposti mambo ya nguo wakawavaa.
Sema Zari na ile bora biashara. Lakini pia sio
Lakini Zari yeye pia sio Mtanzania, si ndio nataka kusema kwamba Zari yeye sio Mtanzania. Ataguswa na Zari of course ni mtu ambaye ameguswa sana msiba huu. Katika mastaa wa nje ambao ni majirani zetu wa East Africa, kwa sababu ni mwana East Africa, kaguswa sana.
Zari Tanasha.
Na Tanasha ni Zari mwanzo mwisho alikuwa ni mtu wa kuposti, anamposti Mama Janeti, anamposti hivyo mwisho, anaposti matukio ambayo yalikuwa yanafanyika enzi za uhai za mheshimiwa.
Mpaka akasema kwamba mbingu imepata malaika mwingine.
Kwa ameandika vitu tofauti, kwa maana yake mtu ambaye aliguswa, lakini na maisha mengine lazima aendelee kwa sababu yeye sio Mtanzania, ndio maana aliweza kuposti na video kama hizo. Japo ndio hivyo, lakini Watanzania kina Mange Kimambi wamemkataa. Kusema watu waache kwanza, watupumzishe.
Huyu hapa akaja akasema Mange Kimambi, tunaomba umwambie bwana tumechoka.
Tumechoka.
Kwa sababu kwamba wewe vipi mtu asiposti Snapchat, mtu asiposti Snapchat yake, mwambie anasema kwamba mwambie bwana anasema kwamba mwambie bwana Snapchat aifute basi.
Okay. Kama hamtaki aposti.
Sasa kwamba jamani anaboa shenzi kabisa. Huyu anasema kwamba ila sisi wa Tanzania tumpe kiki tena, tuishamsahau, akwende huko.
Aende zake.
Wewe mwingine anasema kwamba Mange Kimambi, wewe naye kumbe una msiba. Mwingine anasema kwamba hivi ni mimi tu ndio mtandao wa Instagram ulikuwa umezingua au ni dunia nzima? Mtandao wa Instagram ulikuwa umezingua.
Sio, kuna kipindi fulani hivi siku za nyuma nini mtandao haukuwa sawa.
Okay. Anasema kwamba kuna saa natamani mimi niwe na mpenzi, ila nikisha shiba tu nagundua ilikuwa ni njaa.
Da, maisha ni hatari. Kwa hiyo mtu unakuwa unatamani kuwa na mpenzi ukiwa na njaa alafu
Wewe utamani kuwa na mpenzi ila unatamani kuwa na mpenzi wa kumnyonya.
Sasa wewe manake unakuwa unasema ningekuwa hapa na mpenzi labda angeninunulia chakula, ningekumbe jamani, maisha haya ni hatari wa Tanzania.
Akasema kwamba huyo naye atulie na huyo driver taxi wake hadi tu, anasema kwamba hadi tumalize huu msiba wetu kwanza.
Kama driver taxi. Ni driver taxi? Ni jamani. Wanajuaje jamani? Mbona watu wana mambo? Haya bana.
Anasema kwamba yani mwili upo kwa King Bae lakini moyo wake upo kwa Mondi.
Kwa anafanya makusudi ili Mondi aumie.
Zari.
Wenda kwamba yupo kwa King Bae, kwa mpenzi wake Dark Stallion, lakini fikra, mawazo yote, kila kitu kipo kwa Simba.
Sasa kwamba wale wanaojifanyaga wanapenda haya, kwamba wale wanaojifanyaga wanapenda wanampenda haya mwenzenu hata haoni huruma na majonzi yenu. Ndio kwanza yeye yuko busy na bwana wake, hata kama anapendwa ndio aposti kipindi hiki kweli. Manake huyu hapa amekuja Anawavaa timu Zari.
ameumia. Timu Zari ambao wanajifanya wanampenda Zari, Zari, Zari.
Lakini Zari yeye aliposti Snapchat. Wabongo ndo akachukua kule wakaleta
Instagram. Kwa sababu kule Snapchat hana watu wengi na hisi kama Instagram ilivyo. Kwa hiyo akaposti kule, alafu watu wamechukua kule wanaleta Insta. Kwa sababu huko kwenye page yake akuposti. Na posti ile ambayo aliweza kuposti anauliza kwamba hivi anavyoangalia drama za Instagram lakini haoni, aliifuta kwa sababu ya situation hii ya msiba ambao taifa ilikuwa nao.
Anasema kwamba tukumbuke jamani, huyu sio Mtanzania, yeye kazaa tu na ndugu zetu. Anasema kwamba yeye kazaa tu ndugu zetu, sisi ni watoto, sio yeye. Yeye hana machungu. Anasema ni wakina Tiffah tu ndo wana machungu, lakini sio yeye jamani, sio lazima aumie.
Kwa watoto tu machungu, kwa sababu na wao pia ni Watanzania, lakini sio yeye.
ndo watakuwa na
Yeye hata akiumia hata lingana kina Tiffah. Haya.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.